Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ambao mlokuwa mbali, baka zamanu libudikum, muda umekuwa ukitoa machozi kwa ule umbali mlokuwa nao. Enyi ndugu zangu, fahal lana ba'da alghayabi liqaun, je, baada ya nyinyi kuwa mbali mnahisi ni lini tutakutana? Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kama ilivyo ada na kawaida katika chaneli yetu hii ambayo ilokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunapeana maalumati ya aina mbalimbali. Lengo la msingi ndani ya maalumati hayo ni wewe uweze kujifunza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala njia mbalimbali za utatuzi wa mashakili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'ani na asrari zake, kwa maana siri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya asrari hizo. Lau utajua njia iliyokuwa bora ya kupita katika siri hizo, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia majambo yako yaende katika hali ambayo unayoitaraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika darsa yetu ya siku ya leo, bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kutazama harbul aduwi, ni namna gani ambavyo unaweza kumshikisha adabu yule adui yako anayekuharibia kazini, lakini adui yako anayekuharibia familia yako, lakini kadhalika adui yako anayeharibu kazi zako, na hata yule ambaye anayeharibu mahusiano yako baina yako na baina ya wale ambao wewe unapenda kuwa na mujtamaa baina yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dunia ya sasa imetawaliwa na maadui katika kila kona. Kazini wanakuandama, Lakini kadhalika nyumbani wanakuandama, katika familia wanakuandama, mtaani wanakuandama, lakini kadhalika hata katika ile neema ambayo wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, bado maadui hawatakuacha, bali watakuandama na kukuharibia katika kila hali na katika kila namna. Leo nataka nikupe kitu bora sana ambacho lau kama utakifanya biidhnillah utakuwa na uwezo wa kumdhibiti adui na atakuwa dhalili sana kwako, lakini kadhalika na adui yale mabaya ambayo yeye alikuwa anayatamani ya kufike wewe, biidhnillah yatamfika yeye na wewe utabaki salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, andaa thalathata ahjar, kwa maana vipande vitatu vya mawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuandaa vipande vitatu vya mawe, kuna aya tatu ambayo ni kombora maalum litakaloweza kumshughulikia na kumpa adabu adui ambaye amekuwa akikusumbua sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hayo yatafikiwa baada ya wewe kujua taratibu hizi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika hivi vipande vitatu vya mawe, kipande cha kwanza utaandika aya hii, kwa maana aya ya 25 katika Suratul Ahzab. Kisha utaandika kipande cha pili, utaandika aya ya 7 katika Suratul Baqara, na kipande cha tatu utaandika aya ya 250 katika Suratul Baqara. Aya hizi zinasomeka kama ifuatavyo. Aya ya 25 katika Suratul Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Hii ndiyo aya ya 25 katika Suratu Al-Ahzab. Lakini kadhalika aya ya pili ambayo utakayoandika katika kipande cha pili cha jiwe ni aya ya 7 katika Suratu Al-Baqara, nayo inasomeka baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhim. Hii ndiyo aya namba 2 ambayo utakayoiandika katika kipande cha pili cha jiwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inayopatikana katika Suratul Baqara, nayo ni aya ya 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini aya ya tatu ambayo utakayoandika katika kipande cha tatu cha jiwe ni aya ambayo inayosomeka katika hali ifuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, walamma barazu lijaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Hii ndiyo aya namba 3 utakayoiandika katika kipande cha tatu cha jiwe inayopatikana katika Suratul Baqara aya ya 250 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Adui bila shaka Anakwenda kuonja joto la jiwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ikiwa pale ulipo labda nyumbani au kazini au katika sehemu yako ya biashara au sehemu yoyote, yupo mtu ambaye huyo ni mwiba kwako, ni adui ambaye asiyekutakia mafanikio, ni adui asiyekutakia maendeleo, lakini kadhalika ni adui ambaye anatamani aone unadhalilika, lakini ni adui ambaye lengo lake ni kuona wewe mambo yako yanavurugika na hatimaye unakuwa ni mtu wa maajabu maajabu. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lao utakuwa adui huyu unalijua jina lake, umemaliza kazi. Na hapa ndipo pale penye usemi ambao unaosema alkalbu alladhi ta'rifu ismahu la yakhunuk, ya kwamba mbwa ambaye umelijua jina lake wallahi hawezi kusumbua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ikiwa sasa unahitaji watu hawa wanaokufanyia uadui na wewe uweze kuwarejeshea uadui wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wao waone ladha ya kuwa wao ni maadui katika upande wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fata utaratibu huu. Hapa ndipo naanza kutoa ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema jambo la kwanza kabisa, asqit ismal adui. Jambo la kwanza kabisa, ewe ndugu yangu, lifanyie sakti jina la adui anayekusumbua au kusumbua familia yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema lifanyie isqati jina la adui yako, maana yake inatakiwa ujue hisabu zilizo sahihi zilizotokana na harufi zinazotamkiwa kwazo jina la adui yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, mfano pale kazini au nyumbani au mtaani au katika sehemu fulani ya mujtamaa wenu, idara fulani au kampuni fulani, kuna mtu ambaye yeye ni adui yako na ni hatari katika maisha yako, basi labda jina lake mtu huyo anaitwa Firauni mathalan. Kwa kuwa mtu huyo anaitwa Firauni, tunafanya isqati li ismihi, tunafanya sakti katika jina lake ili tupate taratibu ya namna ya kuzitumia aya hizi tatu, ili naye kumpa joto la jiwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana fe ni 80, re ni 200, aini ni 70, wau ni namba 6 na nuni ni namba 50. Sasa hizi namba unazifanyia majmuu, kwa maana unazijumlisha 80 jumlisha 200 jumlisha 70 jumlisha 6 jumlisha 50, hisabu inakuja namba 396. 396 ndiyo namba iliyojumulisha au iliyojumuisha jina la mtu anayeitwa Firauni, 396. Yaani ukisema 396 kwa watu wenye maarifa ya isqat wanajua umetamka jina la mtu anaitwa Firauni katika mazingira kama haya. Sasa baada ya kupata jina la huyu adui, na ndio maana wasemi wakasema alkalbu alladhi taarifu ismahu la yakhunuk, ya kwamba mbwa ambaye wewe umelijua jina lake, basi huyo hawezi kukupa tabu, unaweza kufanya chochote ukitakacho, maadamu mbwa huyo tayari umekwisha lifahamu jina lake katika hali ya aina moja au nyingine, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufanya isqati kutokana na majina au jina la adui yako, utachofanya ni nini? Hii isqati maana yake ni nini? Maana yake hisabu ya 396 ndiyo hisabu ambayo utakayosomea biidhnillah subhanahu wa ta'ala kila aya moja katika zile aya tatu ulizoziandika katika qitai al-ahjar, katika vipande vya mawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana utasomea aya ya kwanza katika lile jiwe la kwanza ulioandika ndani yake aya ya kwanza, utasomea kwa hisabu ya namba 396 iwapo adui yako jina lake atakuwa anaitwa Firauni.
Lakini hisabu itabadilika kutokana na jina la adui. Labda adui yako anaitwa Hassan au anaitwa Peter au Johni au nani, basi yani hisabu zitabadilika kutokana na jina na namba zinazotengenezwa kutokana na jina la muhusika, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Hapa tunatolea mifano ya mtu anaitwa Firauni ambaye hisabu yake ni 396. Kwa kuwa hisabu yake ni 396, lile jiwe la mwanzo ulioandika aya ya mwanzo, basi aya ya mwanzo utaisoma mara 396 ikiwa adui jina lake ni Firauni. Lakini wakati unaisoma hii, wakati huo unaisoma hii aya, basi lile jiwe liwe katika moto, tena moto uliokuwa mkali kabisa, wakati wewe unaendelea na taratibu za kumaliza hisabu hii biidhnillah. Kwa maana utaanza a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Warada Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kana Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Utakwenda mpaka mara 396 iwapo adui jina lake atakuwa anaitwa Firauni katika mazingira kama haya. Kisha baada ya hapo, thumma taqulu fi ra'si adadi al-aya, kisha ukishafika ile idadi ya 396 ikiwa adui anaitwa Firauni, hapo sasa utasema maneno haya mara 15. Utasema katika hali ifuatayo: Allahumma farriq jam'ahu wa shattit shamlahu wa khalif baina kalamihi sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubra. Allahumma farriq jam'ahu wa shattit shamlahu wa khalif baina kalamihi sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubra. Allahumma farriq jam'ahu wa shattit shamlahu wa khalif baina kalamihi sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubra. Hii utaisoma mara 15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Aya ya kwanza utasoma maneno haya mara 15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya kumaliza hisabu hiyo utaendelea tena na aya ya pili. Wakati huo lile jiwe lililoandikwa aya ya pili ukiwa umeliweka katika naran hamia, kwa maana moto uliye mkali kabisa. Aya hiyo ya pili utaisoma pia kwa idadi ya 396 iwapo adui yako atakuwa ni Firaun. Utasoma kama ifuatavyo: Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhim. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhim. Khatama Allahu. Utakwenda hivyo mpaka itapofika hisabu ya mara 396, kama yule ambaye adui anayekufanyia uadui jina lake anaitwa Firaun. Kisha baada ya hapo, wa fi rasi, na unapofika katika rasi adadil aya, kwa maana ile hisabu ya mwisho ya aya, kwa maana 396, ukifika hesabu hiyo utasema maneno haya mara 15. Katika aya ya pili utasema maneno haya mara 12. Katika aya ya pili utasema maneno haya mara 12. Utasema Allahumma farriq jam'ahu wa shattit shamlahu wa khalif baina kalamihi sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubra. Allahumma farriq jam'ahu wa shattit shamlahu Wa khalif baina kalamihi sayuhzamu ljamu wa yuwalluna ad-dubura. Allahumma farriq jam'ahu wa shattit shamlahu wa khalif baina kalamihi sayuhzamu ljamu wa yuwalluna ad-dubura. Hii utaisoma mara 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha utamalizia na aya ya tatu, utaisoma kwa hisabu ya jina la adui. Ikiwa kama anaitwa Firauni adui yako, utasoma mara 396, utasoma katika hali ifuatayo. Wakati lile jiwe la aya ya tatu pia lipo katika moto, naran hamia, moto ambao ulikuwa mkali kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utasoma katika hali ifuatayo. Walamma barazu lijaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Walamma barazu lijaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Walamma barazu lijaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Utasoma kwa hisabu ya jina la mtu ambaye yeye mtu huyo ni adui yako anayekuharibia kila nyanja ya mambo yako katika hali ya aina moja au nyingine. Kisha baada ya hapo, fi rasi adadil aya, unapotimiza idadi katika kuisoma aya hii ya iliyotokana na namba za jina la yule adui ambaye anayekuletea madhara katika hali ya aina moja au nyingine, utasoma maneno haya mara 15. Tumeona aya ya kwanza baada ya kufika katika idadi utasoma mara 15. Aya ya pili baada ya kufika katika idadi maneno haya utayasoma mara 12, na aya hii ya tatu baada ya kufika katika idadi utasoma maneno haya mara 15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utasoma katika hali ifuatayo: Allahumma farriq jam'ahu wa shattit shamlahu wa khalif baina kalamihi sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubra. Allahumma farriq jam'ahu wa shattit shamlahu wa khalif baina kalamihi sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubra. Allahumma farriq jam'ahu wa shattit shamlahu wa khalif baina kalamihi sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubra. Mara 15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo utaona maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, namna adui anavyokukimbia. Kama ni kazini ataacha kazi na kuikimbia kazi yenyewe, kama ni mtaani atahama mtaa na kukimbia mtaa wenyewe, kama ni nyumba atahama nyumba na kuikimbia nyumba yenyewe, na hatorudi tena kukufanyia uadui wa hali ya aina yoyote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunatoa ilmu hii ili uyafanye haya wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kama utataka sisi tukufanyie majambo yako, ipo kanuni ambayo nasema in tushghili nasa taghram thamana, iwapo utawashughulisha watu wakaacha yao ili washughulike na kuyafanya yako, bila shaka wala wasiwasi hautaepuka kulipa gharama za watu kuacha majambo yao na kushughulika kuhakikisha kwamba wanayafanya majambo yako katika mustawa na hali ya aina kadha biidhnillah. Kwa hiyo ewe ndugu yangu ambaye fata utaratibu huu kama tulivyoelekeza. Lau kama utashindwa na ukaona hapana, nataka mwalimu anifanyie jambo hili, namba zetu ni hizo kama unavyoziona, tutakupa utaratibu. Ukiweza kukamilisha utaratibu huo, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutalifanya jambo hili, na kila aliye adui ambaye amekuwa kufanyia uadui biidhnillah, utakwenda kuona maajab na uwezo mkubwa wa kitabu kitukufu cha Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fata utaratibu huu, neema utaziona, Adui atakukimbia, kheri itakutawala, na kila ambaye ana sifa ya kuwaharibia wenzake, hii ni kiboko upande wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia darasa letu baada ya hili linakuja zuri zaidi biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Enyi ambao mlokuwa mbali, baka zamanu libudikum, muda umekuwa ukitoa machozi kwa ule umbali mlokuwa nao. Enyi ndugu zangu, fahal lana ba'da alghayabi liqaun, je, baada ya nyinyi kuwa mbali mnahisi ni lini tutakutana? Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.